Hapa kuna baadhi ya mawaidha kwako wakati unaomba kazi. Unaweza kupata matangazo ya kazi magazetini au kwenye intaneti. Soma tangazo kwa makini. Je, mahitaji ya uzoefu wa elimu na kazi kuhusu kazi hii ni gani? Andika maombi kwa muhtasari. Anza kwa kurejelea tangazo na ulipolipata. Kisha toa taarifa ya elimu yako, uzoefu wa kikazi na ni kwa nini unaomba kazi hii hasa. Kwa kuongezea maombi, utahitaji kuandaa CV. Hii hutoa muhtasari wa elimu, usuli na uzoefu wako wa awali wa kikazi. Ikiwa umefanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali, yani NGO, au shirika lingine kama hili, jumuisha hii. Intaneti inaweza kutoa mifano ya jinsi ya kubuni CV. Maombi ya kazi na CV lazima yasiwe na makosa ya tahajia. Mruhusu mwingine asome maombi kabla ya kuyawasilisha. Wasilisha maombi mtandaoni ikiwa hivyo ndivyo mwajiri anavyotaka. Ikiwa unawasilisha maombi kupitia barua ya kawaida, yaweke katika bahasha kubwa pamoja na CV. Isipokuwa tangazo liseme kwamba marejeleo yanapaswa kuwasilishwa baadaye, ambatisha nyaraka za elimu na uzoefu kama zilivyoorodheshwa katika CV. Hakikisha umeandika jina sahihi na uweke anwani kwenye bahasha na uweke alama kama ilivyoashiriwa na tangazo. Hakikisha kwamba kuna stampu za posta za kutosha kwenye bahasha na uwasilishe maombi kabla ya tarehe ya makataa. Ikiwa mwajiri anataka kuongea na wewe, utapokea barua pepe au simu ikikuomba uhudhurie mahojiano. Jibu maswali ya mwajiri kwa njia nzuri na ya kweli. Kumbuka tarehe, saa na mahala pa mahojiano na hata pia jina la mtu aliyekupigia simu. Uliza ikiwa kuna kitu chochote usichokielewa. Kubali saa ya mahojiano. Omba ubadilishiwe saa wakati kuna hali za kipekee tu. Wakati unahudhuria mahojiano, jaribu uwezavyo kupendeza. Oga kabla uondoke na uvae nguo ambazo zinafaa tukio hilo. Usichelewe kwa mahojiano, fika mapema kwa dakika 10. Leta nakala zilizothibitishwa na makaratasi yako ya elimu na marejeleo kutoka kwa kazi za awali. Kumbuka kuvua koti lako na kadhalika, na uzime kabisa simu yako ya mkononi kabla ya kuingia kwenye chumba cha mahojiano. Nchini Norway ni kawaida kwa mwajiri kuomba marejeleo ya kibinafsi, mtu au watu ambao wanaweza kutathmini kazi yako ya awali au kazi ya mkufunzi. Kuwa na majina na nambari za simu tayari kwa mahojiano. Ni muhimu kwamba uwe umewaeleza watu uliowataja kwamba umeomba kazi na umewaomba wakudhamini. Nchini Norway ni kawaida kusalimiana kwa mikono na wale waliomo chumbani. Ikiwa huwezi kusalimiana kwa mikono kwa sababu za kidini, fafanua hii. Kaa chini kwenye kiti kilichotengwa, kaa wima na udumishe mawasiliano ya macho na mhojaji. Mhojaji atauliza maswali mengi, mifano: ni kwa nini unaomba kazi hii? Umefanya kazi awali na kampuni gani? Uwezo na udhaifu wako ni upi? Unapaswa kuonyesha mvuto na uulize maswali kuhusu kazi yenyewe. Uliza kama huelewi chochote au ikiwa kuna kitu ambacho hukielewi. Kuwa mwenye heshima na mnyenyekevu. Wakati mahojiano yameisha, washukuru waliopo kwa kukupa nafasi hiyo. Unaweza kuuliza ni wangapi walioomba na ni lini uamuzi unatarajiwa. Kila la heri katika kutafuta kazi.